Sawa.
Basi nataka tu niseme neno moja katika Zaburi ya 34 na mstari wa 4, Biblia inasema, "Nalimtafuta Bwana naye akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote." Kwa hii dunia watu wanatafutanga vitu vingi. Kuna wale wanatafuta pesa, kuna wale wanatafuta cheo, kuna wale wanatafuta vitu vya dunia hii, lakini hatutawahi tosheka. Kwa hii dunia 2025 tutafanikiwa ikiwa tutatafuta Bwana. Na tukitafuta Bwana, jambo la kwanza, yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo wa mambo mazuri na mwisho wa mambo mabaya. Jambo la pili, ukitafuta Bwana, yeye anajibu ya kila jambo. Ukiwa na shida ya kiroho, anakusamehe dhambi. Ukiwa na shida ya nyumba, anakupa amani. Ukitafuta Bwana, yeye ni jibu ya kila jambo. Jambo la pili ni ya kwamba tukimtafuta Bwana, yeye atatujibu. Atatujibu akitupa amani ipitayo fahamu zote. Na pili, yeye atatujibu akikutana na mahitaji yetu. Tutafute Bwana ambaye anajibu. Na jambo la tatu, tutafute Bwana ambaye anatuponya na hofu zetu zote. Kila mtu ako na hofu zake. Wakati mwingi mambo yanatusumbua, lakini ni Mungu peke yake ndiye anaweza kutuponya na hofu zetu. Mungu wa amani awabariki.